Kuwa registered as a citizen. So as you go back, also tafuteni vijana mwaweke mbele in your constituencies, in your wards and in your counties. Please hear from our champion Ken Babu. Karibu, karibu.
Thank you so much, party leader na the delegation yenye iko hapa leo. Kwanza nataka nichukue fursa hii kuwakaribisha kwa chama. Mimi langu ni kwa Kasongo, na kwa niaba ya vijana nataka niambie Kasongo kwamba sisi tulishaamua kwamba wewe umeharibu nchi. There is no doubt kwamba serikali ya Kenya Kwanza iliparticipate kwa kupiga wale vijana 60 risasi na wakakufa. I want to tell the regime kwamba those youths were not shot in bars. Neither were they shot at hotels. Walipigwa risasi kwenye parliament, wakafa pale. Kwa hivyo nataka niseme hivi, Ruto must go call, sio to call for anything. A call for Ruto must go is a call for good governance. A call for Ruto must go is a call to end corruption. A call for Ruto must go is a call to ensure that the 60 soldiers who were shot are compensated. A call for Ruto must go is a call to ensure that we end nepotism in this country. A call for Ruto must go is a call to ensure that we do not find ourselves in a situation of 42 versus 1. And that's what I want to tell the President Ruto and the regime of Kenya Kwanza. Kama chama tumeamua kwamba this must be the end of brutal regime. This must be the end of nepotism. This must be the end of tribalism. And this must be the end of election rigging. 2027 is a date that we are committed to ensure that we are taking not only Kenya Kwanza regime, but President William Ruto nyumbani. Nataka nimalize kusema hivi. Kuna jamaa alisema kwamba barabara kwenda Sugoi ati unapita sijui Nakuru, sijui wapi, hiyo ni refu. Nataka niwaambie kwamba hata kama ni kumkombolea chopa, tutamchukulia chopa afike mapema, ama namna gani? Tutamchukulia chopa afike wapi? Ati Ruto must do what? Ruto must, Ruto must. Na sisi kama chama tuko na presidential candidate Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Hii country inataka mtu ako na vitu tatu. La kwanza ni integrity. La pili ni mtu anaheshimu principles of governance, anaweza kuwa accountable. La tatu ni transparency. Na wauliza jamani, mkiangalia Mheshimiwa Eugene hapa na amekuwa waziri, mmewahi sikia kuna scandal ya corruption? Mmewahi sikia kuna scandal ya kutokuwa accountable? Nataka niambie wale ambao wanatembea tembea kule nje wakisema ati oh, sijui kuna nani kuna nani. Sisi tunakuja kwa hiyo meza ya negotiation na presidential candidate, and we shall not take anything less than a party ticket, I mean the presidential ticket. Kwa hivyo waziri, nataka nikuambie na nikuhakikishie kwamba from the office of the Youth League, mimi nikiwa pale chairperson, tuko tayari kumenyana na hao jamaa, tuko tayari kupichana na hao jamaa. Na Eugene akisema fire tunasema nini? Akisema finya tunasema nini? Akisema kuisha tunafanya nini? Thank you so much. Karibuni kwa chama.
Mumesikia kijana champion wetu, si yako sawa? So hapa tuko na viongozi wetu wa DAP katika Nairobi, na kwa njia ya kipekee Chairman Mamati, nataka nikushukuru sana ile kazi umefanya na hawa chairman wetu wa Nairobi, mkiwa na Chairman Johnson ako wapi na team ya ANC. These two chairmen ndio wamecoordinate the entire Nairobi kuhakikisha ya kwamba wale wote walikuwa ANC na hawakubaliani na mambo ya broad based government, uwe ulikuwa ANC, uwe ulikuwa UDA, uwe ulikuwa sijui chama gani, hawa wamekataa, wamesema wanataka wawe in the alternative and incoming government. So leo the two chairs, I want to thank you for your coordination and for your leadership. Bila hawa wanaume wawili kucoordinate, hii kazi imechukua wiki kadhaa, hatungekuwa hapa siku ya leo. Vile vile tunasema sio timu ya Nairobi peke yake, tuko na teams across the country. Tutakuwa tunaenda Nakuru kupokea wale wote ambao wamehama kutoka kule broad based wanakuja katika DAP. Tutawatangazia siku ya kwenda kule Pwani, na nashukuru sana Gobi na timu yako from Taita Taveta. Tuko na timu Kwale, kule Kilifi, kule Mombasa. Tutakuwa tunaelekea kule Kupokea pia wale ambao wamekataa mambo ya broad based lies and broad based corruption and broad based tribalism. Wote wako tayari kujiunga nasi. So yale ambayo yametuleta hapa ni kuhakikisha ya kwamba you now get ready to start the journey ya kuingia kule State House. Ile the late Wamalwa kijana alikuwa anasema the Grand March to State House imeanza hapa Nairobi. Walikuwa wanasema Coast leads, others follow, but today we want to say Nairobi will lead, others will follow. So may you be remembered the day tunaingia State House kuunda ile serikali ambayo sasa tumeanza safari ya kuunda, na tutawakumbuka ni ninyi ndio mlichukua hatua ya kwanza kuimarisha chama cha Democratic Action Party of Kenya, kuunda serikali ijayo. Kile nawaeleza ni kwamba kuunda serikali hii tutahitaji vile wale wameshikana kwa broad based government, watu wa UDA, watu wa Ford Kenya, sasa ANC imeenda na vyama vingine pana zingine, wamechukua sasa ODM wameingiza kwenye broad based government. So they have created what is called a broad based government to ensure smooth re-election ya William Ruto in 2027. Leo from Chui House we want to say this, tumesikiza ODM wakiongea jana wakisema eti wao hawako kwenye serikali, ati wao bado wako kwa upinzani, na tumesikia wakisema eti kuna wanaazimio fulani, Bwana Kalonzo, Bwana Wamalwa, sijui na Karua, ambao wameingilia ODM kusema wako kwa serikali ili hali wako kwa upinzani. Leo nataka niambie wana ODM, mambo ya Azimio yalikwisha. Msituite tena Azimio. Azimio is as dead as a dodo. Azimio died the day Raila Odinga donated his four experts to Kenya Kwanza government. Hapo ndio mlianza mpando wa kando, mkahama Azimio, mkaingia kwa kitanda na Zakayo. What happened thereafter? Ule mkutano tuliona KICC when Raila Odinga himself, after donating his expert, now he donated himself to William Ruto. That is the day Azimio died, wakati Raila ameweka sahihi kwa ule mkataba wake post-election pact with William Ruto. So don't tell us about Azimio. Azimio is dead. The truth is ODM has entered government. And in fact, they are the biggest shareholders in the broad-based government. Sasa the main shareholders in the broad-based government ni UDA na ODM. Na ndio sababu ukiangalia shares za ODM kwa serikali ya broad-based, ODM has more shares than Ford Kenya. Ford Kenya wana kiti cha uspika, walikuwa na kiti cha uwaziri wa afya, hiyo imechukuliwa sasa. Walikuwa na PS broadcasting, Bwana Kisiang'ani, hiyo imechukuliwa. So the shares of Ford Kenya zimepunguka in the broad-based government. Shares za ANC wana kiti kimoja tu, uwaziri foreign affairs, lakini ODM wamepewa 5 slots in the executive. Ile ya finance ambayo Raila alikuwa ameahidi the Mulembe Nation ya kwamba atapewa Oparanya, ndio ya kwanza alipopewa akaweka kwa mgongo, apeleka kwake Nyanza, ili hali alikuwa ameweka mkataba ya kwamba akiwa tukiunda serikali finance ministry itaenda Kakamega kwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Badala ya finance amempa ile wizara ya Fuliza, Hustler Fund that has no funds, na viti vyote vinono vyote share aliyopewa in the broad based amepeleka kwake finance, energy amepeleka kwake, attorney general amepeleka kwake. Kwa hivyo bwana, msituambie ODM you are not in government when you are the main shareholders in the broad-based government. Ujue nimesikiza Sifuna akiongea jana, nikasema ningekuwa mtachoni ningemwambia havamarika havamataho wekhalila. Hiyo Kifaransa inamaanisha Mola, fanya masikio yangu yawe matako nikalie nisisikie upuzi kama huu. Hayo ndio yale Sifuna amesema jana, ati msiseme tuko kwa serikali. Sisi hatuko kwa serikali.
Twasema sasa, huyu ni kijana wetu PK Salasya ndio ameingia sasa. Sasa huyu PK ndio atawaambia ukweli yale mambo amefanywa tukiwa katika stadium ya Nyayo, sababu PK ameambia bwana Raila na ODM, mumesaliti majenzi, mumesaliti wa Kenya, mumeingia kwa serikali ya Zakayo, mumepanda juu ya mti mnakula matunda na Zakayo. Hata siku hizi si matunda, siku hizi ni chapati milioni 1 kila siku mnakula juu ya mti, na mmeacha Wakenya chini wanalala njaa, wanalia mambo ya fees ya watoto wao university. The new funding model is not working. Wako chini ya mti wanalia, nyi mko juu mnakula chapati na Zakayo. Wanalia SHA haifanyi kwa hospitali zao, hawapati huduma. Nyi mmepanda juu ya mti sasa na Zakayo mnakula chapati, mnasema SHA iko sawa. PK akisema hayo anapigwa Nyayo Stadium, anaambiwa eti heshimu baba. No, leo tunasema ya kwamba tunaheshimu baba Raila Amolo Odinga, tunampenda kama mzee wetu wa kazi, amekuwa kiongozi wetu, lakini pale tumefika kama DAP Kenya, sisi tumesema it is not that we love Raila less, but that we love Kenya more. As Shakespeare said, yale Raila na ODM wamefanya ni yale ambayo yanaitwa kitendo cha usaliti. They betrayed the cause. So wao hawezi sema eti kwa mambo ya IEBC tunaweza wacha Bwana Raila na Bwana Ruto wafanye consultations. No. The principle we put in NADCO of consultation was not between individuals called William Samoei Ruto and Raila Odinga. The principle that we put in NADCO of consultation and concurrence was between the government and the opposition. So today we are saying, though we have representatives in the panel, the end product of that panel will be several names that will be taken to the president for appointment, and he must consult the opposition.
Yeah, iko 8.
There are names that will be sent for the commissioners.
Iko 8 na ni ya wenyewe.
If there are 9 names, and the president must appoint 6 out of the 9. We are saying consultations cannot be limited to those in the broad-based government. The two main principles in the broad-based government are Ruto and Raila. That principle we're insisting must involve consultations beyond the broad-based government, so that the real opposition, wale tumekataa kupanda mti tukule chapati na Zakayo, wale tumesimama tumesema tutasimama na wananchi na tutasimama na Gen Z, we must be consulted. That principle involves the opposition, not just the government or government within government. So sitaki niseme mengi kuliko hapo, na niseme wazungu wanasema if it walks like a duck, quacks like a duck, it's a duck. Ukisikia wana ODM vile wanaongea siku hizi, the way they walk na Ruto, they walk like Ruto, they quack like Ruto, they are Ruto allies. And we are not disrespecting them. We are telling them we wish you well juu ya mti, lakini aliye juu mngoja wapi? Sisi kama DAP tutasimama na wananchi hapa chini, tutawangoja chini. 2027 is coming. But on the issue of IEBC, please do not limit the consultations to the broad-based. Those consultations tumeona have yielded fruits in the executive. You have shared that out of your consultations. Sasa tumefika bungeni in the legislature. We've seen your consultations within the broad-based have yielded fruits. Key committees of the House have gone to ODM. Sharing your executive has now come to Parliament. Kijana wetu kama Salasya ambaye amekuwa anapigania Gen Z na Wakenya, kando na kupigwa Nyayo Stadium Ametolewa kwa kamati zote bungeni so that the real shareholders in the broad-based government called ODM can take their positions. So that is where we are today, and we take a stand that on the issue of IEBC, we will not compromise. And if we end up with a William Ruto Raila Commission, we will not accept it. Nataka.